Nikiripoti Akifungua mkutano wa nne wa mpango kazi wa mwaka 2018 wa Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi wa Huduma za Umma Zanzibar ZAPSU katika Chuo cha Utalii Maruhubi, ndugu Hamisi amesema vyama hivyo vipo kwa ajili ya kuwaunganisha wanachama na kutatua migogoro inayojitokeza katika sehemu zao za kazi, hivyo kuwepo kwa vikwazo hakutasaidia katika kufikia lengo lililokusudiwa.
Ni tabia za viongozi ambao kupuuza haki za wafanyakazi, nayo ni changamoto. Kuna viongozi ambao sheria wanazijua, taratibu zipo, wao wenyewe wamewekwa katika nafasi zao kwa mujibu wa sheria, lakini vyama ambavyo navyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria kama walivyowekwa wao, huwa wanapuuza na wanawashawishi wafanyakazi wasiviunge mkono vyama au wasitetee haki zao kwa kuwatisha.
Naye naibu katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi Serikali za Mitaa Tanzania, ndugu Obadia Mwakasito, amewataka wanachama kutambua wajibu na majukumu yao ya kazi baada ya kupata ajira ili kuepusha matatizo katika kazi zao.
Kuna mtu anaweza kawa anafikiri anafanya kazi ambayo ameajiriwa, lakini kumbe sio. Sasa mtu mwingine akimwambia ama mkuu wa kazi akimwambia, ataona kama namnyanyasa. Sasa ikirudishi itafanya kazi nzuri sana.
Akizungumzia juu ya mkutano huo, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Wafanyakazi wa Huduma za Umma Zanzibar, ndugu Ameir Mwadini Nahoda, amesema kikao hicho cha siku mbili kitapitisha marekebisho ya kanuni za utumishi na kanuni ya fedha ili kutolewa maamuzi na Baraza Kuu.
Kupitia taarifa za mwaka uliopita, kupitia matumizi na yaliyofanyika kwa mwaka uliopita, lakini pia tunategemea kupanga bajeti yetu ya mwaka huu, lakini na kupanga mpango kazi wa mwaka huu ambao tunategemea tunaoenda nao. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kikao chetu hichi cha Baraza Kuu la ZAPSU.
Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.